Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo leo tumeamua kuketi hapa na kuiangazia juu ya sajili ambazo zimefanyika katika klabu ya Young Africans. Lakini hapa leo tutaangazia usajili na mwenendo wa mchezaji wa klabu ya Young Africans Moussa Balla Conte, mchezaji ambaye alisajiliwa na kutambulishwa kuwa wa kwanza kabisa katika wachezaji ambao wamesajiliwa katika klabu ya Young Africans katika msimu huu wa 25-26. Unaambiwa kwamba Moussa Balla Conte kuna baraa kubwa kalibua huko katika viwanja vya mazoezi. Baraa gani hilo? Ni issue gani ambayo imeenda kutokea? Basi nikwambie kwamba taarifa zote tunazo hapa katika meza yetu ya matangazo. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe kama ndo kwanza unajiunga nasi, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea katika channel yako pendwa hii hapa ya HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo kila siku kila wakati. Lakini pia nikusihi kwamba keti nasi kuanzia mwanzo wa taarifa hii mpaka mwisho wa taarifa hii ili uelewe ni nini kilicho happen katika uwanja wa mazoezi kati ya Moussa Balla Conte na Romain Folz, hadi kocha wa klabu ya Young Africans. Nini kime happen? Twende sawa ili tuitazame taarifa hii. Unaambiwa mchezaji Moussa Balla Conte amesajiliwa katika klabu ya Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili akitumikia klabu hiyo, lakini muonekano wake na mwenendo wake katika uwanja wa mazoezi ni kitu ambacho kinampa faraja Romain Folz, head coach wa klabu ya Young Africans, kitu ambacho kinampaisha ama kinamfanya aendelee kuona kwamba katika mission zake ambazo anazifanya katika msimu huu zinaenda kutiki. Moussa Balla Conte amekuwa ni mwiba, ni zaidi ya mwiba. Anachokifanya kinaonekana katika uwanja wa mazoezi, kitu ambacho kimemfanya head coach wa klabu hiyo Romain Folz azidi kumwamini na azidi kumtengenezea mazingira mazuri ambayo yataendelea kumnufaisha katika kikosi chake cha ambacho atatamba nacho katika msimu huu wa 25-26. Aliweza kuzungumza katika uwanja wa mazoezi, tayari ameshakwisha kuona ni namna gani atamtumia Moussa Balla Conte, mchezaji ambaye amekuwa akitoa pasi na mapande yanafika, mchezaji ambaye amekuwa akitoa pasi hazipotei na amekuwa na rotation nzuri katika kikosi cha klabu hiyo ya Young Africans. Kwa hiyo kuwepo kwa Moussa Balla Conte kunaifanya klabu ya Young Africans iwe mikono salama, hasa katika eneo la katikati ambapo Moussa Balla Conte ana nufaika na eneo hilo zaidi sana. Kumekuwepo kwa taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikitembea katika mitandao ya kijamii na baadhi ya clip zikimwonyesha Moussa Balla Conte akiwepo katika maeneo tofauti tofauti ya uwanja na akionekana kama mchezaji ambaye ataimbwa sana katika kikosi hiko cha Young Africans, tofauti na jinsi ambavyo watu waliamini kwamba Celestine Akua ndo atakuwa mchezaji bora katika kikosi hiko cha Young Africans kutokana na maingizo mapya ambayo yamesajiliwa katika kikosi hiko cha Young Africans. Ukija kuangalia thamani ya Celestine Akua pamoja na Moussa Balla Conte, utaona kabisa kwamba Celestine Akua ni mchezaji ambaye ana thamani kuliko mchezaji mwingine katika kikosi cha Young Africans, lakini anachokifanya Moussa Balla Conte kimeonekana ni kitu bora zaidi kuliko Celestine Akua kutokana na kwamba Moussa Balla Conte mchezaji ambaye anacheza katika eneo la katikati na analitawala dimba, lakini Celestine Akua amekuwa ni mchezaji ambaye anatokea pembeni kama winga, na tumeona katika mechi ya kirafiki ambayo ilichezwa kati ya klabu ya Young Africans na klabu ya Young Africans kwa maana ya vijana, timu ya vijana ambao wapo hapo katika klabu hiyo ya Young Africans, tuliona kwamba baadhi ya mabao ambayo yamefungwa na klabu ya Young Africans, baadhi ya assist zimetoka kwa Moussa Balla Conte, yani mabao takriban mabao mawili ambayo kati ya manne ambayo Young Africans walishinda yametengenezwa na Moussa Balla Conte, lakini pia yeye mwenyewe akiingia nyavuni kwa shuti ambalo alilipiga likitokea nje ya 18, na amesifiwa kwa upigaji mashuti na mipira iliyokufa kwamba atakuwa ni mlisi wa Stephane Aziz Ki katika mipira hiyo iliyokufa, kutokana na kwamba amekuwa akicheza mipira na ikizaa matunda katika klabu hiyo ya Young Africans. Moja kati ya kitu ambacho alikizungumza kocha na akamwambia Engineer Hersi Said kwamba uwepo wa Mussa Bala Conte katika kikosi hiko cha Young Africans kitawafanya wanufaike zaidi kuliko jinsi ambavyo walivyokuwa wanafikiria wao, kutokana na kwamba Mussa Bala Conte ana kimo kirefu, lakini pia ana uwezo wa kucheza mipira aina yoyote, kwa maana mpira wa kichwa, ana uwezo pia wa kupiga pasi kwa kutumia miguu yote miwili, lakini pia ana jicho la kuichambua engo. Kwa hiyo uwepo wa Mussa Bala Conte katika kikosi cha Young Africans ni issue ambayo ni ya kimkakati ama ni issue ambayo itakuja kuinufaisha klabu hiyo ya Young Africans. Lakini pia lakini si hivyo tu, kuna mchezaji ambaye pia anaonekana kuwa tishio katika kikosi cha Young Africans, na sisi hapa leo tumekuja kumchambua na kumwelezea jinsi ambavyo anafanya katika kikosi hiko cha Young Africans kuelekea katika msimu huu wa 25-26. Mohamed Doumbia ambaye pia ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa tishio katika kikosi hiko cha Young Africans, na baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kwamba ligi zianze tu ili tuweze kuona wapi maji yanavuja, na hapo ndipo tutakapoona thamani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Tayari Young Africans wameshakwisha kuposti mechi yao ya kwanza ambayo itachezwa katika nchi ya Rwanda. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imetufikia hapa na sisi tukasema tupite nayo na tukuletee hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea ni hiki hapa. Unaambiwa moja kati ya taarifa ambayo imepostiwa na klabu ya Young Africans wakieleza mechi ya kwanza katika kikosi hiko cha Young Africans, Lion Sport Day, watawakaribisha klabu ya Young Africans katika siku ya Lion Sport Day. Lakini pia klabu hiyo ya Lion Sport watacheza mchezo wa kirafiki ambao watakutana na klabu ya Young Africans katika uwanja wa Amahoro Stadium hapo Kigali, Rwanda. Pia unaambiwa kwamba Lion Sport Day ni moja kati ya tamasha kubwa ambalo litafanyika katika nchi ya Rwanda. Hivyo sasa Young Africans hiyo ndio itakuwa ni mechi yao ya kwanza, na kukipima kikosi chao kwamba mabalaa yote yanayofanyika mazoezini yatakwenda kuonekana katika mechi hii ambayo Young Africans wameipania kweli kweli, na tayari wameshakwisha kuposti katika ukurasa wao wa Instagram, na kilichobaki sasa ni kuisubiri siku hiyo ya tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Ni kama siku kadhaa kuelekea kwa mechi hiyo zimebaki, basi unaambiwa kwamba tayari klabu ya Young Africans wameshakwisha kujiandaa vyema, na alichokizungumza kocha Romain Folz ni kwamba atahakikisha katika mechi hii kinaonekana kikosi cha klabu ya Young Africans kwa mara ya kwanza, si tu kuonekana lakini kionekane pia kupata matokeo kuelekea kwa mchezo huo. Baada ya mechi hiyo unaambiwa kabisa kwamba ratiba rasmi ya ligi kuu itakuwa sasa inafanyiwa mazoezi na unaambiwa kwamba pia watu wataanza kujiweka sawa kuelekea kwa ratiba hiyo ya ligi kuu Tanzania bara ambayo inatarajia kuanza kutimua vumbi tarehe 16 ya mwezi wa 9, zikiwa zimesalia siku kadhaa wa kadha kuelekea katika michuano hiyo kuanza kutimua vumbi kwa maana ya ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini kwamba klabu ya Young Africans ina mchezo dhidi ya klabu ya Azam FC katika michezo ya ngao ya jamii. Young Africans atashuka dimbani kuwavaa klabu ya Azam ili aweze kuendelea katika hatua inayofuata. Ni lazima apate matokeo katika mechi hiyo ambayo atacheza na Azam FC. Kumbuka kwamba pia Azam FC nao wanajizatiti vyema kabisa kuhakikisha kwamba wanaingia katika soka la ushindani katika msimu huu wa 25-26.